Wa kaunti ya Baringo amesema ujambazi katika kaunti ya Baringo unachukua mkondo mpya na wahalifu waliojihami wanalenga magari yanayotumia barabara ya Marigat Chemolingot. Haya yanajiri siku chache tu baada ya msururu wa mashambulizi katika eneo la Loruk ambapo majambazi walilenga gari la abiria na bidhaa waliokuwa wakisafiria na kuwaacha abiria wakiwa wamejeruhiwa. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Huku operesheni ya usalama ikiendelezwa na vikosi vya pamoja katika kaunti ya Baringo, ujambazi unachukua mkondo mpya, huku wahalifu waliojihami wakilenga magari yanayotumia barabara ya Marigat kuelekea Chemolingot.
What has been happening here sio banditry anymore, ni issue ya highway robbery ambayo we are dealing with it. We know kwamba these are young boys ambaye labda wana take advantage of ile situation ya banditry within this area.
Kumekuwepo na msururu wa mashambulizi katika maeneo ya Loruk ambapo majambazi wanalenga magari ya abiria na bidhaa zinazosafirishwa.
Hakujaa kama tumeogopa sababu hatujui kutakuwa aje. Unasikia tu hali ya usalama inaenda ikizoroteka from time to time.
Wiki moja iliyopita visa vitatu viliripotiwa baada ya idadi isiyojulikana ya majambazi waliokuwa na silaha kumpiga risasi dereva wa lori katika kituo cha Loruk na kumwacha na majeraha mabaya, na kwa sasa akiendelea kupata nafuu katika hospitali ya Nakuru.
Najua sasa walitustua mpaka wachumaji wakapotea, mpaka sisi unaona sasa mpaka tukashtuka, kila mtu akashtuka. Unaona sasa unatoa kazi na wasiwasi.
On Friday night there was kuna mfanyabiashara from Nakuru ambaye alikuwa anapeleka mboga Chemolingot mwendo wa saa 5 hapo usiku na akaweza kushambuliwa, gari yake ikapigwa risasi. Bahati mbaya yeye akapatikana pia akaumizwa mguu, ako sawa, ako hospitali sasa anatibiwa, lakini ako out of danger.
Kwa sasa polisi wanaonekana kupiga doria za usalama kwenye barabara kuu ili kuwaepusha wasafiri na majambazi ambao wamekuwa wakiwashambulia madereva.
Those are the incidences zenye zimetudrive kuanza kufanya mpaka mambo ya highway patrol.
Hii patrol inatoka hivi inaenda mpaka Marigat kwa hii njia inatusaidia sana. Juu haiwezi kaa like 10 minutes kama hawajapita.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Baringo Julius Kirago amewahakikishia madereva na abiria wanaotumia barabara hiyo usalama wao.
Ile kasehemu ambayo kamekuwa na matatizo ni kutoka hapa Loruk mpaka kambi ya samaki. That is why mumeona deployment along that road kuhakikishia wafanyabiashara na wananchi kwa jumla kwamba usalama wao uko taken care of.
Chichi Josephine, TV 47.